Watu wengi wanaamini kuwa kuwasha sehemu za siri kunatokana na fungus tu, lakini sivyo hivyo.
Wengi wanaamini kuwa na fungus tu, sivyo hivyo.
Ni hivi, kuna magonjwa tofauti tofauti ambayo yanaweza kupelekea ukapata fungus sehemu za siri.
Ni sehemu za siri.
Je, unafahamu ni magonjwa gani hayo?
Magonjwa gani hayo?
Usijali, ungana nami ndani ya Kaskazini Mix.
Sijali.
My name is Keah, Keah.
Kaskazini
In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix.
Kaskazini
Takwenda kuelezea kuhusiana na ugonjwa huu, dalili, athari na jinsi ya kuweza kutibu ugonjwa huu, na ni magonjwa gani ambayo yanasababisha ugonjwa wa fungus.
na kutibu ugonjwa wa fungus.
Unaweza ukapata fungus sehemu za siri kwa magonjwa yafuatayo: ukimwi, kaswende, kisonono, allergy na mengineyo mengi.
Magonjwa yafuatayo: ukimwi, kaswende, kisonono, allergy na mengineyo mengi.
Nini maana fangasi za sehemu za siri?
Sehemu za siri
Fangasi za sehemu za siri ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea viitwayo Candida albicans.
vimelea vitu albicans.
Na vimelea hivi mara nyingi sana hushambulia jinsia ya kike kwa sababu maumbile yao yana unyevunyevu.
Vimelea hivi jinsi yake maumbile unyevunyevu,
Maradhi haya ya fangasi yanaweza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, nikimaanisha maambukizi.
maambukizi.
Wanaume wengi wanaosumbuliwa na fangasi za sehemu za siri huishi maeneo yenye joto, mfano Dar es Salaam, Tanga, Lindi na sehemu zote za pwani.
Sehemu za siri eneo ni Dar es Salaam, Tanga, Lindi, sehemu zote za pwani.
Na hizi ni dalili za fangasi za sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Kwa upande wa mwanaume, kichwa cha uume kubadilika kuwa chekundu na kuwasha.
Upande wa mwanaume, chekundu na kuwasha.
Ngozi za sehemu za siri kuwasha na kukakamaa na kutoa majimaji yenye harufu mbaya.
Sehemu za siri na kukakamaa yenye harufu mbaya.
Na hizo zilikuwa ni dalili za fangasi za sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Twende tukaone athari za fangasi za sehemu za siri.
Tukaone sehemu za siri.
Namba 1, inaweza kusambaa na kuathiri ubongo na mapafu.
Namba 1, ubongo na mapafu.
Namba 2, kwa upande wa mwanaume inaweza kupoteza uwezo wa kuzalisha.
Namba 2, uwezo wa kuzalisha.
Namba 3 ni athari katika uti wa mgongo endapo fangasi itakuwa imesambaa,
Namba 3, katika uti wa mgongo kwa imesambaa,
na mwishowe kupelekea kifo.
kupelekea kifo.
Endapo na dalili zozote zilizotajwa hapo juu, ni kumwona daktari na kupata matibabu na ushauri zaidi.
Tajwa hapo ushauri zaidi.
Matibabu ya fangasi za sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Kuosha sehemu za siri kwa kutumia sabuni ambayo ina uwezo wa kuondoa fangasi na kujiweka mkavu mara kwa mara ili kuepusha fangasi wasiweze kukaa karibu na wewe.
Kuondoa fungus. Karibu na wewe
Kubadili nguo za ndani angalau kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni.
asubuhi na jioni,
Kutumia kondomu wakati wa kujamiiana.
kujamiana,
Na hili ni moja kati ya mambo muhimu ya kuyazingatia.
kuyazingatia.
Nashukuru kwa kunipa muda wako wa kunisikiliza, na imani umejifunza vingi sana kuhusiana na fangasi za sehemu za siri.
Nisikilize. Sehemu za siri.
Ulikuwa na mimi Keah, Care. In another way you can call me Genius.
Call me
And this is Kaskazini Mix.